Top shota, top shota, top shota, top shota. Nipe mbwekse ya Salasya. Nipe mbwekse ya Salasya. Vijana mko aire, mko nyeithe, mko sere, nyinyi ni orere. Narok fire! Narok fire! Salasya eh? Salasya! Salasya eh? Salasya! Wanataka kutuhangaisha lakini tumewaambia wakija mle Tunyaire tunawasekiseki.
Haya, tusonge karibu. Tusonge karibu. Haya, cross, cross, cross. Upande ule wa cross, upande huu. Haya, shikilia DJ kidogo. Naomba wale wasonge karibu. Leo mnaonekana kwa kamera. Leo mnaonekana kwa Citizen. Leo mnaonekana live. Naomba wale wasonge karibu. Ndio watu wa Narok wajue Salasya mnapenda Salasya? Mnapenda nani? Mnapenda nani? Hii iko mbaya. Haya, tusonge karibu. Wala songe upande huu. DJ tukiendelea. Haya, asanteni. Watu
Nimejitoa kutembea na Mheshimiwa Peter Salasya ili tuhakikishe ya kwamba sauti ya vijana pia inasikika. Tumetembea Kenya mzima na mimi nataka niwaulize watu wa Narok. Watu wa Narok, mnamkubalia Peter Salasya atembee hapa Narok? Mnamkubalia aunganishe vijana Kenya mzima? Mnamkubalia yeye ndio akuwe sauti ya vijana Kenya mzima? Unajua sisi kama vijana, nataka niwaambie kitu kimoja. Miaka mingi tunashinda tukilia, tunasema sisi kama vijana, viongozi ambao tunawapigia kura kila mwaka kila wakati. Tukafanya hiyo utafiti, tukauliza kwa mitandao, tukaangalia vitabu, tukaona mheshimiwa peke yake ambaye ni kijana kama sisi na ako tayari kutembea na sisi anaitwa Peter Salasya. Mnaunga mkono ama mnapinga? Mnaunga mkono, mnapinga? Wangapi wanaunga mkono ya kwamba Peter Salasya atembee na sisi? Basi sasa sisi nataka niwaambie kitu kimoja. Tushike kura, tusimame kidete. Mkiona watu wanamtolea huyu Mheshimiwa Peter Salasya matusi, mnawakataza. Mnawaambia sisi kama vijana tumemtoa Peter Salasya. Yeye ni mmoja wetu na tumemweka mbele. Mahali anasema tunaenda ndio tutaenda, au sio? Si tutatembea na yeye? Mtatembea na Peter Salasya. Haya, asanteni sana watu wa Narok.
Gen Z oye! Gen Z oye! Narok oye! Narok oye! Haya, nashukuru sana kwa muda huu. Kwa majina naitwa Sanare, kiongozi wa vijana kutoka Kilgoris, lakini pia Narok County ni nyumbani, au si? Tunasema ni one term, one term, one term. Haya, korera kirejo ragira youth ilbarnot le Narok County. Arikito nanu olayioni lole Sialo kirejo nchere ajo kijito one term, kirejo one term. Amo kitanaurate kira Gen Z, tumeteseka for a long time and this is our time and I'm gonna representing youth tukiwa na PK Salasya, tukiwa na rafiki yangu hapa na hao wengine wametoka pale Kilifi, tunasema PK Salasya tosha, ama ni aje? Comrades power! Comrades power! Comrades power! Narok oye! Tunaambia nini Salasya? Si ndio Rosuma? Alafu karibu hapa mheshimiwa, unajua hapa Masaini Hapa ukivaa hii shuka ya Masai, alafu unajua sisi hatuvangi, unajua unaelewa. Baraka usianguke mheshimiwa, otherwise tunakukaribisha, tunakupenda, tunasema PK Salasya for the best and we are saying one term PK Salasya for the best Kenya youth. Asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki Salasya.
Gen Z fire! Sisi tunaongeanga lugha ya majenzi. Salasya amemokolai, Salaki amedonjo, Bafaku kweda, Semeko wanyukwada, top shota, top shota, top shota, top shota, top shota, top shota. Nipe mbwekse ya Salasya, nipe mbwekse ya Salasya. Vijana mko aire, mko nyeire, mko sere, nyinyi ni orere. Narok fire, Narok fire. Salasya eh? Salasya, Salasya eh? Salasya wanataka kutuhangaisha, lakini tumewaambia wakija mle tunyaire tunawasekiseki. Narok fire, Narok fire. DJ nataka waambie ase, huyu ni Arozo wa DNC na lazima apige moja mbaya sana, tuone kama ako fete, ako kwika. Sawa, DJ nipe moja bana ya kijenzi. Narok nataka mtingike jamaa na muitikie. Eh? Nionyeshe tuone.
Sikiza mage mage.
Ati maki maki.
Sikiza mage mage. Sikiza.
Roll down tuone jamaa.
Nakauna rada basi sayo maneno.
Sayumenino.
Nakauna kopi basi sayo maneno.
Sayumenino.
Nakaukujua basi sayo maneno.
Sayumenino. Umeni umeni umeni. Shikilia. Salasya siku zombo tote fire.
Bas, mimi yangu ni kusema tu asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Narok, kwa sababu Narok ni muhimu sana katika siasa ya Kenya, katika uongozi wa Kenya, na lazima tulikuwa na viongozi wenu wakina Mheshimiwa Ole Ntimama ambao waliheshimika katika nchi yetu ya Kenya kabisa, kwa sababu walikuwa wazee wa heshima na hekima kubwa sana. Na mimi kwa wale ambao nijui, mimi naitwa Salasya, mheshimiwa mbunge wa kule Mumias. Mimi ni ule mbunge ambaye nilichaguliwa na mashida mingi sana. Shida ya kwanza nilichaguliwa wakati nilipata ndoto, nilikuwa nalala, ikaniambia wewe Peter Salasya umeshamwagiwa mafuta ati ya kwamba utakuwa mbunge. Nilikuwa nimelala kama kangu ka inchi 2 hapo na kastofu kangu napika ugali na omena pale. Sasa ikaniambia wewe umeshachaguliwa, umeshamwagwa mafuta ya kuwa kiongozi. Na sasa mimi nikashindwa, si ningesema nianze na MCA. Wakaniambia hapana, wewe ushawekwa mafuta. Sasa nikaambia nitawaambia nini? Wakaniambia wewe usikuwe na wasiwasi, enda ukaambia watu wa Mumias ya kwamba wakati hujachaguliwa watoto watasoma, utajengea ma institution, na pia Mumias ambayo ilikuwa imeanguka itafanya kazi. Sasa baadaye mimi nilianza kuambia watu, wakuja kusema wale opponents wakasema wewe mtu mwenda simu achana naye. Lakini kwa sababu ya mafuta na mama akaambia wewe nyinyi wa mama si mna nyinyi ndio mnazaa wenda simu. Sasa hapo ndio tulipata wakati wale walikuwa wanapigana, wenye walikuwa na pesa, mimi nilikuwa natembea hivi ndani ndani ndani. Sasa siku ya kuhesabu kura walishtukia nimewashindia na kura mingi, mimi ndio mjumbe. Sasa juzi mimi miezi karibu kadhaa ambayo ilipita nilipata pia ufunuo. Ikaniambia wewe Peter Salasya, wewe sasa umeshamwagiwa mafuta ya kuunganisha vijana wote wa Kenya na kabila zote za Kenya, na uambie message moja ya kwamba viongozi ambao wako leo hii wamesahau misingi ya foundation ambayo our four leaders walianzisha katika nchi yetu ya Kenya. Na akaniambia Kenya is a special country in entire Africa and inawezi kubalika ikaenda mwendo ambayo haifai kwenda. Akaniambia in the next 30 years from now, kama Kenya we are not going to be careful, itakuwa kama nchi kama Nigeria ambayo watu wengi wamesoma na wana kazi. Yeye nikauliza sasa nitawaambia nini? Ambia wewe uko kama Jona. Enda wahubirie kama Jona alienda akaweka ahubirie injili ya Yesu Kristo kule watu wa Nineveh. Na ukamwaga huko kama na samaki kama utakubali. Sasa mimi nikasema nitaanza. Alafu baadaye sasa mimi nikasema namna gani? Kwa sababu Kakumbuka, akanikumbusha, unakumbuka ile wakati enzi za kina Moi, ma industries ambazo unasikiza leo hii zinataka kufanyiwa privatization, leasing, zilianzishwa katika huo wakati, kwa sababu he believed in the spirit of industrialization, he believed in the spirit of manufacturing, na hiyo ndio ilifanya hata shilingi ya Kenya ilikuwa juu kabisa. Dola ilikuwa shilingi 20, dola moja, lakini leo 100 na kila kitu. Na baadaye tukakuja tukakuwa na kina Kibaki ambaye alikuja akakuwa na Vision 2030. Lakini leo hii tunakaa kwa nchi kama as if Kenya inaisha kesho. And that is why we have lacked a vision as a nation. Nyinyi juzi mlisikia ile wizara ya Foreign Affairs ikisema katika bajeti iongezee pesa ili rudishe watoto wetu ambao wamekwama katika nchi za ughaibuni kule. Kuna wale walikwama kule Finland, Canada, wengine wako Australia, wengine wako Lebanon, wengine wako kule Saudia. Na hata wasichana wetu warembo wamepotelea kule Saudia kwa sababu hapa Kenya kazi haiko. Wanaenda wanatesekea kule kwa Arabu, wanafanyiwa wanateswa, wengine wanashikwa kwa majela, mtu anakufia huko kwa sababu ya stress, kuleta hata mwili ikifika hapa lazima familia iende ishughulikie. And we cannot continue like that as a nation. Hii ndio ile ufunuo ambayo nilikuwa nimepata pale. Kwa sababu sisi hao viongozi wa sasa wanajifanya wamesoma, lakini wajaelewa the spirit of industrialization. Wajaelewa, kwa sababu nikiwa Mombasa niliwaambia maskini tajiri anasomesha siku hizi, pia maskini anasomesha. And wote wakimaliza lazima wapate mambo ya industrialization, wapate kazi ili ya kwamba Kenya iende mbele. And that is why we are here today. We want a better Kenya. Hatutaki Kenya ambayo it is for the survival for the fittest ambao wanaweza survive hapa Kenya. Sasa ndio nimekuja hapa tuongee na vijana na tuongee na ili ya kwamba tuongee sauti moja na tuendelee ku make sure kwamba Kenya inaenda mbele. Nyinyi mnakumbuka juzi vijana kule nchi kama Burkina Faso, kijana mdogo sana ambaye anaitwa Traore, kwa muda ya miaka 2 peke yake amefanya nchi ya Burkina Faso kuheshimika. Hapa Kenya wanataka tuambie mpaka mtu afikishe miaka 50 ndio qualify kuwa rais wa Kenya. Nyinyi hapa nataka niwaulize, mnakubali, mnataka ningoje mpaka nifikishe miaka 50? Tunaweza anza saa hii safari ili tubadilishe nchi yetu ya Kenya. Sasa mimi nataka niulize vijana hapa Narok, tudumishe amani, tupendane. Na unajua uchumi wetu kwa mzuri, ajue mkabila mgani, ajue ni Mluya, ajue Mkikuyu, ajue ni Mkamba. When the economy is good, it's good for all of us. Na mimi nataka hata mechanic akiacha hapa spana, anaipata pale kesho. Akiacha hapa pikipiki, inabaki paka pale kesho. And that is the kind of the spirit of the young people that I want to have in Narok here. Nyinyi vijana wa hapa Narok, mnanikubalia ya kwamba mtadumisha amani, mtapendana, ili ya kwamba to make sure kwamba economy yetu ya hapa Narok iko 24 hour economy. Mtu akitembea kutoka hapa mpaka pale hawezi pigwa ngeta, si ndio? Sasa hiyo ndio sasa agenda ambayo tunataka, na tunataka pia vijana, tumeachia kazi ya kuchagua viongozi wa mama peke yao. Sasa nyinyi vijana mnataka niwaulize, this time round hata mnaona watoto wananipenda, si ndio? Na unajua ukiwa umependwa na watoto wadogo, hiyo ni angel, hayo ni malaika wanawaambia huyu ndio kiongozi. Unajua mimi nataka niwaulize hapa watu hapa, vijana hapa na watu hapa Narok. Mimi nataka niwaulize, mnataka ningoje mpaka 50 ama nianze saa hii? Wangapi wanataka tuanze saa hii? Si ndio? Inawezekana ama haiwezekani? Si ndio? Alafu wale vijana kama kunywa pombe tunatuliza kidogo, ili ya kwamba mchana tunafanya kazi, alafu usiku ndio unaweza kupata nafasi ya kwenda kufanya mambo mawili matatu. Najua saa hii tunaangalia mambo ya kubadilisha uongozi 2027. Mnataka nikuwe pale ama nisikuwe pale? Si ndio? Sasa kwa sababu nyinyi watu wa Narok ni watu wazuri, na nimeona ya kwamba mnataka tuungane vijana, ili ya kwamba to make sure kwamba pia kijana anakuwa rais wa nchi yetu ya Kenya. Otherwise, asanteni sana, mbarikiwe. Tutarudi hapa na tuko na mkutano mkubwa ambao itakuwa pia Salasya Declaration. Kabisa, kabisa, kabisa.
Call me telling me